Za siasa.
Karibuni sana. Tuanzie Chadema, tunaye nani Chadema? Karibu sana.
Mimi naitwa Leonard Manyama, ni mwenyekiti wa jimbo la Kawe Chadema.
Naam, karibu sana upande wa CCM.
Mimi naitwa Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana UVCCM Kimara Mavurunza ile 300.
Naam, Manyama bana, inasemekana mmeanza kuona hali ya kisiasa atmosphere kama haikai sawa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mara askari wanafanya mazoezi ya kujiandaa na uchaguzi, mmeomba kuandamana imenyima. Atmosphere ni kama haiko sawa. Manyama, unasemaje bana juu ya hilo?
Na sisi hatuwezi kuona kama tunazuiwa, kwa sababu kwanza kuandamana hatuhitaji kuruhusiwa na mtu. Kuandamana sisi tunatakiwa tuwajulishe mamlaka husika waje watulinde.
No.
Polisi wanataka kutulinda, wanatakiwa watulinde. Hawataki kutulinda, tutajilinda wenyewe na sisi tutaandamana. Kwa hiyo sisi hatujawahi kuhofia kwamba wanatuzuia au wanatupa ruhusa, kwa sababu hawana mamlaka ya kisheria ya kutupa ruhusa ya kuandamana. Wanapaswa kuja kutulinda.
Twende kwenye atmosphere tu ya kisiasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapo vipi?
Yes, atmosphere ya kisiasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa haiko fair, na haiko fair kwa sababu CCM hawataki iwe fair, kwa sababu hawakubaliki na Watanzania. Kwa hiyo mazingira magumu wanayatengeneza wao kwa sababu wanaona kabisa kwamba uwezekano wa kwenda kwenye uchaguzi huru na haki hawezi kushinda.
Mimi
Kwa sababu gani? Moja, ili mazingira yawe sahihi, wanatakiwa wawe na uchaguzi huu uendeshwe na tume huru ya uchaguzi. Hilo wamekataa. Lakini la pili, ili uchaguzi huu uwe huru na haki, wanapaswa wawe na kanuni bora za uchaguzi. Wameleta kanuni za kihuni, kanuni za kutengeneza mazingira ya kuvuruga uchaguzi na kuhalalisha wizi wa kura. Sasa ukiona mazingira yote hayo yanafanyika, unajua yanakifanyika yote hayo, ni dhahiri kwamba
mfano wa kanuni hizo ni zipi?
Pamba anakuuliza
hawa watu hawako tayari kwenda kwenye uchaguzi huru na haki.
Pamba anakuuliza mfano wa kanuni.
Sasa Pamba hizi kanuni namhurumia kwa sababu kwanza yeye ni kiongozi wa kata. Tunazungumza vitu vikubwa ambavyo inawezekana hata yeye havijui. Kanuni ambazo zimetolewa na waziri wake wa TAMISEMI inawezekana hata kopi hajazipata.
No.
Kwa mimi nimshauri kabla ya kusema kwamba kanuni ni zipi, azipate kwanza nakala
Unasikia
Naam.
ili au anazungumza vitu anavyovijua.
Twende kwa Pamba hapa.
Brother Manyama anasikitika kusema sizifahamu kanuni. Mimi nimeshiriki kwanza kuanzia mchakato wa kutoa maoni ya marekebisho ya mswada wa sheria ya vyama vya siasa, lakini sio tu vyama vya siasa, mswada wa sheria ya uchaguzi wa wabunge, rais na madiwani, na nilifika bungeni Dodoma. Kwa hiyo akisema
Tunazungumzia kanuni ambazo anatengeneza waziri. Sasa utuambie labda kama na hizo kanuni umeshiriki.
na kujuza kwamba unaposema sifahamu mchakato unakosea sana, lakini hoja yangu kubwa ilikuwa ni kanuni zipi hizo kati ya zile zilizotolewa umelalamika kwamba zinaondoa uhalali wa uchaguzi wa serikali za mtaa, kwa sababu ni vizuri tukaweka clear ili tuseme kanuni hii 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 na hii ndiyo inayoleta ukakasi, lakini kwa kuzungumza hivi general utakuwa unapotosha umma kwa kusema kwamba waziri ameleta kanuni mbovu. Ikiwa very specific, nitaona umekuja katika mlengo wa kujenga na kupoint out kwamba hii na hii na hii ikibadilishwa iwe hivi, tunadhani tutakuwa na uchaguzi wa huru na wa haki. Lakini naomba nichangie mada ya msingi.
Labda nikujibu hapo Sam.
Naam.
Nadhani tunapozungumza hivi vitu kwenye mijadala hii ambayo inasikilizwa na wananchi nchi nzima, sema tukawa tunazungumza kama watu ambao tunaelewa ni nini tunafanya.
Ndio sawa.
Kwamba anapokuja hapa anasema ningekuwa specific kwamba kanuni hii na hii na hii na ingebadilishwa, kwanza ni mimi naona ni fedhea kwake, kwa sababu anajua kwamba hizi kanuni wakati zinatengenezwa zilitolewa muda wa mapendekezo, Na sisi kama chama na taasisi nyingine yani taasisi nyingine zilipata nafasi, ngoja kwanza, zilipata nafasi ya kupeleka marekebisho.
Brother Manyama,
Sisi tulipeleka kama chama kwa sababu tulipata hiyo nafasi ya kuambiwa tupeleke mapendekezo.
Mtajie mbili
Mapendekezo yote
Watanzania,
subiri kwanza, mapendekezo yote yalikataliwa na zikarudi kama zilivyo. Leo unavyosema kanuni ipi na ipi, maana nimesema kwamba
Mpe mfano.
Watanzania,
aidha huzijui au hujazipata nakala yake. Sasa kama hujui, nenda kazione ili ujue. Sisi tunakwambia kanuni zote zile hazifanyi. Sasa wewe ukitaka nijirekebishe
unajua Brother Sam,
ni fedhea kwako.
mimi hoja yangu na Manyama ni moja. Ili asiupotoshe umma wa Watanzania, aeleze kanuni hii, mfano atoe kanuni hii iko hivi, tulipeleka mapendekezo haya lakini yakakataliwa hivi. Lakini kusema kanuni za waziri zilizoletwa too general, lack of specificity inasababisha kupotosha. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeeleza hivyo, lakini ninachotaka kukisema kwangu mimi unapozungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, sawa, hali ya kisiasa inaandaliwa baada ya uchaguzi.
Ndio.
Kwa mfano tunafanya uchaguzi sasa hivi, namna unavyotumikia watu, unavyoendesha mambo yako kwa wale waliopata ridhaa na kwa wale ambao hawajapata ridhaa, namna ambavyo wataenesha sera zao bora, ndiyo maandalizi ya kuelekea uchaguzi. Hata mimi ukiniuliza kwa chama changu, sijui kama vyama vya upinzani wanafanya. Kwa kweli sisi kwa sehemu kubwa tumenadi mambo mengi na ziara nyingi zinafanywa na viongozi wa chama kueleza kazi kubwa inayofanyika, na hapo ndio uandaaji wa uchaguzi. Kuhusu masuala ya polisi kujiandaa kama baadhi ya watu wanavyodai, kwanza jeshi la polisi lina wajibu wa kulinda raia bila kujali chama chao.
Ndio.
Bila kujali. Kwa hiyo kama CCM wanakuwa na mkutano, jeshi la polisi linawajibika kuwalinda.
Labda
Kama Chadema wanakuwa na mkutano, jeshi la polisi linawajibika kuwalinda.
Labda tupate nani kidogo.
Wote kwa ujumla wao.
Tupate nani kidogo kwa Manyama. Walisikia bwana askari wakaambia na wenyewe vyombo vya ulinzi vijiandae na uchaguzi. Nikaona kama mmepata tashwishi hivi, labda umfahamishe Pamba hapo, kwani issue ikoje bana?
Kwanza vyombo vya ulinzi wanajiandaa na uchaguzi kwa ajili ya nini? Hiyo ni kitu cha kwanza cha kutaka kuelewa. Lakini kabla nisijalifafanua hili, nimsaidie Pamba aelewe kwamba tunapotaka kulisaidia hili taifa tupunguze uchawa kwanza, kwa sababu Pamba anazungumza anatanguliza ushabiki wa chama chake ambacho hakimsaidii na akiwasaidii wengine wanaomsikiliza.
No.
Cha kwanza,
Kwani Manyama, wewe umekuja kuzungumzia chama gani?
subiri, subiri, subiri kwanza, subiri, uwe mvumilivu kwanza. Tupeane nafasi, uwe mvumilivu kwanza. Cha kwanza lazima aelewe kwamba sisi tunapozungumza, nasikitika kwamba kanuni za uchaguzi hazijui, zilizotungwa na waziri hazijui, aidha kama anazijua aje azipitie.
Yeye alitaka umtajie, alitaka umpe hata mbili tatu
Sio kwamba sizijui, sioni kipengele ambacho anakisema Bwana Manyama, ndio maana namwambia ataje moja moja.
Hapa Samu, unasikia? Tunazungumza kwenye mjadala hapa, mtu anataka umtajie kanuni taja moja moja, yani hicho tu kusema taja moja moja, anajua kwanza anajua kanuni zenyewe ziko ngapi? Hajui,
Nitajie kanuni moja ambayo umeona ina changamoto.
hajui idadi ya kanuni, hajui idadi ya kanuni zilizoko.
Moja tu.
Cha kwanza. Cha pili, anataka kujificha kwenye kichaka kwamba nitajie kanuni. Mimi nimemwambia kanuni zote hazifai, anataka bado atajue moja moja. Hiyo ni ishara
Brother Sam,
Ndio.
kama umezisoma kanuni za uchaguzi na Watanzania waliowahi kupitia, kusema kanuni zote hazifai ni kukosa akili.
Do. Tena. Labda au labda umfahamishe Pamba moja mbili tatu ambazo zina favor uchaguzi wa serikali za mitaa labda.
Tuendelee. Nimemweleza ataje hata Moja hataji.
Sasa Manyama
Sasa ndio maana namwambia ametoa a very general statement akikondem kanuni zote hazifai.
Sam, mimi labda niseme hivi, bila kumkosea heshima Pamba, labda huu mjadala ni mzito sana kwake kiasi ambacho aidha anajadili akisubiri kuteuliwa na chama chake, kwa sababu ndio imekuwa msingi wa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kwa katika mijadala wao huwa wanatanguliza maslahi yao binafsi katika kufanya ili wawafurahishe wakubwa wao. Lakini kama anajadili kwa maslahi mapana ya taifa hili, nadhani sehemu nyingi ya asilimia 98 ya kanuni zilizotolewa na waziri ni kanuni ambazo hazifai.
Sasa
Mimi hapa tunapozungumza, yeye anafikiri tunazungumza kutoka hewani.
ndio
Mimi hapa tunapozungumza nina nakala ya hizo kanuni.
Sawa
Ndio na maana ninamwambia
sawa, ehe, taja hapo tusikie.
ngoja kwanza,
Si kwamba sina, na mimi ninazo hapa.
sikiliza Pamba, usibwabwaje kama vile tuko sokoni. Yaani
Akiele.
tunazungumza kama watu ambao tunalitakia mema taifa letu, tunazungumza kama watu ambao tumekwenda shule na shule ikatusaidia.
Naam.
Kwa ni lazima tunapokuwa tunajenga hoja, tusijenge hoja kama watu ambao wamelewa pombe baa. Tunajenga hoja kama watu ambao nataka tulisaidie taifa letu.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ngenga bwana, ndio hizo hapo.
Ngenga za siasa. Ngenga hizi huwezi kuziepuka kwenye kipindi hiki kuelekea kwenye hizi chaguzi na nini.
Ndo kwao.
Kwa hiyo ndo kipindi chake hiki, wala watu wasishtuke kusikia mijadala mizito mizito, tupiana mawazo ya hapa na pale, ndio ngenga zenyewe hizo.
Ndo kwao sasa.
Kwa sababu ni ngenga za siasa. Kwenye siasa huwezi kusikia watu ambao wanaongea taratibu, yani kwenye siasa lazima tufokeane kidogo, mambo yaende bana.
Lazima tufokeane. Bwana, nikukumbushe kwamba unaweza kuendelea kupata burudani kutoka Azam TV. Burudani ziko, unaweza ukacheki tamthilia Azam 1 pale, Passport to Freedom, Brave and Beautiful, Legacy, The Good Doctor, Azam 2, Alpaslan, Karma na Golden Boys zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Sinema zetu ziko za kibongo kabisa, ikiwemo Connection na zinginezo. Lakini pia kama unapenda zako soka, Carabao Cup, Serie A, Coppa Italia.